Hongereni sana. Lakini la pili, tumepata taarifa ya miradi mingi sana tuliyosomewa, na kwa sababu ya muda tumeamua tukague miradi michache, na bahati nzuri miradi tuliyokagua yote ni mizuri, ina tija. Sisi kama ALAT tunapongezeni sana kwa niaba ya viongozi wote wa ALAT, kamati tendaji na wajumbe wote. Sisi kama tumekuja hapa na kuona uhalisia wa miradi hii, mkurugenzi, tunasema miradi yote ina tija. Tunasema ina tija katika maeneo kama mawili matatu. La kwanza kabisa, miradi hii imetekelezwa kwa force account. Imeepusha gharama kubwa ya ukandarasi ambayo ukiona makisio ya wataalamu. Lakini mkurugenzi, ulipoamua kujenga kwa force account, kuna mahala unakuta karibu nusu ya fedha iliyokadiriwa inaokolewa. Tafsiri yake hiyo fedha inakwenda kutumika mahala pengine. Kwa mkurugenzi na watendaji ni wapongezeni sana. Tumeenda kukuta kituo cha zahanati pale imejengwa zahanati ya ghorofa 4 kwa shilingi milioni 700. Nilipopewa taarifa pale ofisini nikawa nauliza, hili jengo la milioni 700 kweli lipo au ni maneno? Lakini tumekwenda kulikuta liko kwenye hatua ya umaliziaji, lakini limegharimu kwa shilingi milioni 700 tu. Sasa hii ni mifano ya kuigwa. Ndio maana nikawa ninamwagiza katibu wangu hapa kwamba ni lazima tupate picha za hilo jengo ili jengo hilo liwe mfano. Nadhani ndio hospitali pekee ya zahanati, ni zahanati ya pekee katika Tanzania yenye ghorofa lakini ya kiwango cha shilingi milioni 700. Mkurugenzi, hongera sana.
Kwa kifupi, naomba ni wapongeze tu kwamba kwa kweli jambo lingine kubwa ambalo linaonyesha nidhamu ya matumizi ya fedha za serikali ni kwamba mmepata hati safi tangu mwaka 2015, nafikiri manispaa ya Kinondoni mnapata hati safi. Niwapongeze sana kwa kweli kwa hili. Mkurugenzi, nakupongeza sana pamoja na mstahiki meya na baraza lote la madiwani pamoja na watendaji wenu. Lakini ile 10% nimegundua kwamba vile vile mmefanya vizuri sana, 10% ile ya kina mama, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Kwa taarifa ambayo tulisomewa pale mkurugenzi, ni kwamba 10% ile mmetenga bilioni 3.2 ambazo zinakwenda moja kwa moja kwa ajili ya vikundi vya kina mama, vya wanawake, vijana pamoja na watu wa ulemavu. Nawapongeza sana kwa kweli. Hii ni fedha nyingi sana. Kwenye halmashauri nyingine hii ndio budget.